60,000 katika kaunti za Machakos na Kitui wanatarajiwa kunufaika na mradi wa maji wa Kitui na Matuu wenye thamani ya shilingi milioni 800 unaolenga kupunguza tatizo la ukosefu wa maji katika eneo la Ukambani. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa mradi huo, Waziri wa Maji Eric Mugaa alisema mradi huo umefika hatua muhimu baada ya kukamilika kwa matanki makubwa na kuhifadhi maji, huku ujenzi wa bomba la kilomita 33 ukiendelea kwa lengo la kuunganisha takriban wateja 1,000 chini ya mpango wa Last Mile. Alisema mradi huo utasambaza lita milioni 4 za maji kila siku. Mugaa alionya wanakandarasi wanaotekeleza kazi duni, akisisitiza kuwa serikali haitasita kusitisha mikataba. Naye mkurugenzi mtendaji wa Tanathi Sami Naporos alisema mradi huo utaongeza upatikanaji wa maji kutoka asilimia 54 hadi 74 pamoja na kuboresha kilimo cha uangaliaji na uzalishaji wa chakula katika eneo hilo.
Mko na mradi wa milioni 800.
Salimia. Na ile kazi imetuleta hapa ni mradi ambao wa Kitui Matuu Water Supply Project. It's a last mile project ya takriban milioni 811. The treatment plant ama kiwanda cha kusafisha maji ambacho kinajengwa pale NYS kitaleta lita milioni 4 kila siku hapa. Total distribution network tuko na zaidi ya kilomita 33. Alafu pia tutafanya ile tunaitanga connections, consumer connections zaidi ya 1,000. The ministry will not tolerate any non surely work. You have to work within the specification.
Maji haya yanakisiwa kufikia zaidi ya familia 60,000 vile nimesema, na pia unyunyizaji mashamba maji na miradi zaidi ya 11 ambaye katika mwaka ujao yataenda kuanza, na tukipata hiyo access yetu ya maji itatoka katika asilimia ya 54 na mpaka 74.
Tusanzu.